Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa liba.
Haya, kumekucha bwana wewe.
Na makucha yake wasahau.
Wapi? Haujala bado?
Mm.
Jesus! Jesus is Lord.
Kwa sababu leo kuna mbuzi hawa wawili. Kuna mbunge anasema kwamba leo nakuja. Hasa kama bibi kwamba hiki kama jambo lako itimie, choma kabisa mbuzi wawili. Uje sema chomwa. Damu kunya mwenyewe kwako. Huyo hapa aliniambia saa 6. Huyu muda huu ndo bali kulipo hai hai.
Sasa wewe mwanaume, naomba nikuulize swali moja.
Uliza.
Siku zote kilingeni kwako kukiwa kuna sherehe, huwa unaniambia twende
Allah.
Mpaka fagio huwa unanibebesha.
Ah.
Lakini leo cha kushangaza naona mpaka fagio umebeba mwenyewe, au kwa sababu kuna sherehe kwa mimi kukiwa kuna sherehe kule siruhusi kwenda.
Kweli mwanamke ni mlafi. Yaani masuala ya kazi unaingilia. Nizita kisirika.
Yaani mimi siwezi nikakubali aisee. Kukiwa kule kuna shughuli kwenda kufagia si kufanya nini, mimi unanipeleka. Lakini leo kwa sababu kuna kula mbuzi wawili waliochomwa, unaniuliza mwikweli. Baba, tunaenda wote.
Eh, huwa za kupa jezi paka jezi.
Tunaenda wote.
Sasa sikia, sasa kifikiri sasa sema ururu wewe unaona speed. Ururu.
Mimi kule leo nitakuwa nakaribisha wateja, usijali wala.
Bwana bwana, alafu wewe utajifanya ndo kiti. Bwana bwana, mizimu itakuongea. Mbunge, unataka tupe gari. Ah, fanya kwa nisi.
Mbunge,
Ongea kaguru sasa na wewe hivyo ni.
Mbunge. Leo kwa chinge ituka.
Anasemaje mbunge kwamba tupe gari?
Eh.
Ongea vingi vingi.
Sasa nani call takauka kule mbunge.
Ah ah, wewe endelea kwanza utafuata mimi. Wewe ongea kidogo sasa kwa hivi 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 sasa hivyo unaisha boda boda. Ah. Unaongea hapo ngama ni Kiruga.
Mbunge. Leo kwa tuko la feituka.
Anasema hivi kwamba ununue gari kubwa, mnunue gari uache kutembea.
Na ng'ombe.
Jesus!
Ng'ombe watano.
Jesus.
Ng'ombe 10.
God have mercy upon us.
Ah ah, unachelewa, unajua kufika